Kwa sasa China ni moja kati ya mataifa ambayo yamekumbwa vikubwa na ugonjwa wa corona. Bila shaka wanafahamu kuhusiana na taarifa juu ya ugonjwa huu ambao unaelezwa kuwa ni hatari zaidi. Sasa kufuatia hilo, Tanzania na China zenyewe zimetoa tamko kuhusiana na hali za Watanzania walioko nchini China. Serikali za Tanzania na China zimetoa tamko la pamoja kuhusu hali za Watanzania walioko nchini China na hatua zinazochukuliwa na nchi hiyo kukabiliana na virusi vya corona. Balozi wa China hapa nchini UK amewaondoa wasiwasi wa Tanzania wote wakiwemo wazazi na ndugu wa wanafunzi zaidi ya 4,000 hususan wanafunzi 400 walioko Hubei katika mji wa Wuhan ambapo panatajwa kama kitovu cha virusi vya corona, kwa kusema wako salama na hakuna hata mmoja aliyeathiriwa. Tamko hilo la pamoja limetolewa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba John Kabudi pamoja na balozi wa China hapa nchini UK wakiwa wameambatana na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu jijini Dar es Salaam.
Ujumbe wa serikali ya Tanzania ili kutueleza na kutupa taarifa kuhusu hali ilivyo nchini China mintarafu ugonjwa huu au kirusi hiki kipya cha corona ambavyo kama wote tunavyofahamu kimekuwa ni swala gumu nyeti, lakini tunaipongeza serikali ya China kwa hatua ambazo imezichukua kukabiliana na ugonjwa huo, na zaidi kwa hatua hii ambayo balozi wa China nchini Tanzania Wang Ke kuomba kukutana na serikali ili kutueleza hali ilivyo China, kutueleza hatua na afua ambazo serikali ya China inazichukua kupambana na kirusi hiki kipya cha corona, lakini pia kuhusu hali ilivyo inayowahusu Watanzania wenzetu ambao wanaishi na kusoma nchini China, ikiwa ni pamoja na mji wa Wuhan ambapo ndio kitovu au kwa Kiingereza epicenter ya tatizo hili.
Serikali kupitia Wizara ya Afya pamoja na wadau wengine tunaendelea kuchukua hatua katika kuhakikisha ugonjwa huu haingii nchini, na ndio maana tunafuatilia na kuwakagua wasafiri wote ambao wanaingia nchini. Tulianza baadhi ya ndege, lakini sasa hivi ndege zote zinazoingia nchini tunakagua wasafiri. Na pili, tumeimarisha na tunaendelea kuimarisha uwezo wetu wa kupima. Endapo tutapata mshukiwa au mgonjwa, basi tutaweza kupima ndani ya nchi yetu na sio kupeleka sampuli sehemu nyingine. Na nitumie fursa hii kusema hadi sasa hatuna mshukiwa yoyote au mtu ambaye amethibitishwa kuwa na virusi vinavyosababisha homa hii ya mapafu ya corona. Kwa hiyo tumetenga maeneo na tumeangalia sehemu ambazo ziko katika hatari zaidi ni Dar es Salaam, kwa sababu ya ndege nyingi kutoka bara la Asia zinatua Dar es Salaam.
Takribani watu 210 nchini China wamepoteza maisha kutokana na virusi hivyo, hasa kutoka mji wa Hubei, huku kukielezwa kuwa na watu 10,000 walioathirika nchi nzima. Watu 98 wamegundulika kuwa na virusi katika nchi nyingine 18. Shirika la Afya Duniani limetangaza mlipuko wa virusi vya korona ni janga kubwa duniani. Kwa sasa raia 83 wa Uingereza na 27 wa mataifa ya kigeni wanarejea Uingereza kutokea Wuhan, mji ambao ni kitovu cha mlipuko nchini China. Abiria hao watawekwa karantini katika hospitali ya Arrowe Park kwa majuma mawili. Profesa Chris White ambaye ni afisa mkuu wa matibabu nchini Uingereza amesema idara ya afya nchini Uingereza imejiandaa vya kutosha na ina uzoefu kuzuia maambukizi na tayari wanafanya kazi mara kwa mara kutambua wale waliokaribiwa na wagonjwa ili kuzuia maambukizi zaidi. Amesema wamejiandaa kuzuia visa vya Uingereza vya ugonjwa wa virusi vya korona na wana njia nyingi za dharura kukabiliana na virusi hivyo, aliongeza hivyo. Amesema kuwa Uingereza inafanya kazi kwa karibu na shirika la afya duniani WHO pamoja na jamii ya kitaifa, huku mlipuko huo nchini China ukiendelea ili kuhakikisha kuwa wako tayari kwa lolote litakalotokea. Idadi ya visa vya virusi vya korona duniani sasa imepita mlipuko wa virusi vya SARS ambavyo vilisambaa kwa zaidi ya mataifa 18 mwaka 2003. Kufikia sasa raia 83 wa Uingereza na wengine 27 raia wa kigeni wanasafiri kurudi nchini Uingereza kutoka Wuhan, mji wa China ambao ndio chanzo cha mlipuko huo. Ndege hiyo inatarajiwa kutoa katika kambi ya wanahewa ya RAF Brize Norton. Abiria wa Uingereza watapelekwa hadi hospitali ya Arrowe Park na kutengwa kwa wiki 2. Ni katika mfululizo wa taarifa ambazo tunakusogezea kutokea Uhondo TV. Endelea kuwa karibu nasi kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.